Watoto walindwe, watoto waheshimiwe, watoto walindwe, watoto ni taifa.
Tunaomba haki kwa wote, tunaomba eh.
Watoto.
Assalamu alaikum warahmatullah. Ndugu waandishi wa habari na watendaji wetu wa wizara, kama mnavyofahamu, kila inapofika tarehe 12 Juni dunia huwa inaadhimisha siku ya kupambana na ajira za watoto duniani, na Zanzibar ikiwa kama mwanajumuiya wa kimataifa, kikanda, kitaifa, basi na sisi vile vile kupitia wizara yetu hii ya Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, huwa tunaadhimisha siku hiyo. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru sana ndugu waandishi wa habari kwa kuitikia wito wetu na kuendelea kushirikiana na wizara katika kutoa habari kwa wanajamii juu ya shughuli mbalimbali ambazo zinafanyika ndani ya wizara yetu. Awali nichukue fursa hii adhimu kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia kuwa na afya njema, na wale ambao ni wagonjwa basi Mwenyezi Mungu awajalie wapone haraka ili waweze kuendelea na majukumu yao na kujenga taifa letu. Pia nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kuwa mstari wa mbele katika kutupa hamasa na kusimamia suala la kupambana na ajira za watoto visiwani Zanzibar. Pia tunashukuru washirika wa maendeleo kwa kushirikiana na sisi katika kulinda haki na mustakabali mzima wa watoto wa Zanzibar. Pia nichukue fursa hii kuwashukuru wazazi na walezi wa watoto na vijana wetu pamoja na wananchi wote kwa ujumla kwa kushirikiana pamoja katika mapambano dhidi ya ajira za watoto. Ndugu wananchi, ajira za watoto ni jambo lisilopendeza kufanywa katika kuwatumikisha watoto kwa Zanzibar na ulimwenguni kote. Hakuna mlezi anayependa kumwona mtoto wake akidhalilishwa, akiteswa au akinyanyaswa kwa kufanyiwa vitendo asivyohimili na umri wake, vitendo ambavyo vinampelekea kukosa haki zake za msingi ikiwemo kupata elimu ya lazima na kuathiri afya na makuzi yake. Hivyo ni jukumu la kila mzazi, mlezi na jamii kwa ujumla kuhakikisha kuwa kila mtoto anapatiwa haki zake za msingi na sio kufanyishwa kazi. Ndugu wananchi, Shirika la Kazi Duniani ILO kwa mwaka 2002 ilitoa tamko kwa jumuiya za kimataifa juu ya kuadhimisha siku ya kupinga ajira za watoto. Hivyo kama nilivyotangulia kusema, kila ifikapo tarehe 12 Juni ya kila mwaka huwa ni maadhimisho ya kupinga ajira za watoto. Duniani kote huadhimisha siku hii kwa njia mbalimbali ikiwemo makongamano na wadau wanaohusika na masuala ya ajira za watoto pamoja na wanajamii. Zanzibar ikiwa ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeridhia mikataba mbalimbali ya Shirika la Kazi Duniani. Miongoni mwa mikataba hiyo ni mkataba nambari 138 wa mwaka 1973 unaohusu umri wa chini wa kuajiriwa kwa mtoto na mkataba 182 wa mwaka 1999, mkataba ambao unahusiana na kupinga ajira za watoto. Hii ni miongoni mwa ile mikataba ya msingi ambayo kila nchi inatakiwa kuitekeleza hata kama haijaridhia. Ndugu wananchi, swala la ajira za watoto bado ni swala linaloendelea kuhimiza kichwa dunia. Licha ya kupewa kipaumbele na kufanyiwa michakato mbalimbali, bado linaendelea kukua kwa kiasi kikubwa, ambapo hadi sasa jumla ya watoto milioni 160 wanatumikishwa ulimwenguni kote, wakiwemo watoto wa kike milioni 63 na watoto wa kiume milioni 97. Takwimu hizi zinaonekana kukua kutoka watoto milioni 152 ya watoto waliokuwa katika ajira za watoto za mwaka 2022, ikifanya ongezeko la asilimia 8.4 ya watoto wote ulimwenguni, ikisababishwa na athari kadhaa ikiwemo Uviko 19. Ndugu wananchi, kwa upande wa Zanzibar, jumla ya watoto 25,803 wamo katika ajira za watoto, ambapo inafanya asilimia 5.6 ya watoto walio na umri kati ya miaka 5 hadi 17, ambao ni sawa na asilimia 47.3 ya watoto wote walioajiriwa au kujiajiri. Kati ya watoto hao wa kiume ni 15,855 na watoto wa kike ni 9,948.
Kwa mujibu wa tafiti zilizofanyika, watoto wenye umri kati ya miaka 15 hadi 17 ni asilimia 21.7 ya watoto wanaojishughulisha na ajira za watoto Zanzibar. Ndugu wananchi, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imechukua hatua mbalimbali katika suala la ajira za watoto. Hii ni pamoja na kuanzisha sheria ya ajira nambari 11 ya mwaka 2005, sheria ya mtoto nambari 6 ya mwaka 2011, mikakati ya kuwezesha wananchi kiuchumi na miongozo na mipango ya kupambana na ajira za watoto. Hata hivyo, takwimu zinaonyesha kuwa swala la ajira za watoto bado lipo na jitihada mbalimbali zinahitajika kuendelea kuchukuliwa ili kuondoa na kulipunguza kwa kiasi kikubwa. Ndugu wananchi, Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji pamoja na wadau mbalimbali imefanya juhudi za kuelimisha jamii juu ya madhara yatokanayo na ajira za watoto na mbinu mbalimbali za kuepukana na ajira hizo, ikiwemo kuzikagua sehemu zinazoaminika kuwepo ajira hizo, pamoja na kuwapatia elimu juu ya madhara yatokanayo na ajira za watoto, kuwatoa watoto katika ajira na kuwarejesha mashuleni, kuziwezesha familia kiuchumi ambazo watoto wao wamo katika ajira. Ndugu wananchi, Afisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji inachukua juhudi mbalimbali katika kupinga ajira za watoto. Miongoni mwa jitihada hizo ni kuwatoa watoto walio katika hatari ya kuingia katika ajira za watoto. Jumla ya watoto 144 wametolewa na kurejeshwa mashuleni katika shehia 7 kisiwani Pemba, wakiwemo watoto wa kiume 100 na wa kike 44 katika shehia za Kangani, Makangale, Micheweni, Michungwani, Michenzani, Mwambe na Kiuyu Minungwini. Ndugu wananchi, aidha vipindi mbalimbali vimerushwa vinavyohusiana na masuala ya ajira za watoto, ikiwa ni wiki ya kuadhimisha kupinga ajira za watoto iliyoanza kuanzia tarehe 3 Juni hadi leo hii tarehe 12 Juni kupitia redio za Hits FM, Kati FM, Furaha FM, Bahari FM na Radio Asalam. Vipindi hivyo vilielezea juu ya masuala ya ajira za watoto pamoja na athari za ziara pamoja na athari zake. Ziara za ufuatiliaji masuala ya ajira za watoto katika maeneo yanayokusudiwa kuwa tatizo hilo, pamoja na kuwapatia elimu wanajamii katika maeneo ya Kitongani, mkoa wa Kusini Unguja, Fungurefu, Mkokotoni, Nungwi, Matemwe, mkoa wa Kaskazini Unguja. Aidha, kwa upande wa Pemba, elimu kama hiyo ilitolewa katika maeneo ya Kangani, Kiuyu, Majenzi na Makangale kwa upande wa Kaskazini na Uwandani, Michungwani, Michenzani na Mwambe kwa upande wa Kusini Pemba. Ndugu wananchi, kauli mbiu ya mwaka huu 2023 inasema Week of Action Against Child Labor, yani wiki ya kuchukua hatua dhidi ya kupinga ajira za watoto. Ujumbe huu umeweka wiki nzima ili kuitaka jamii kutafakari na kuchukua hatua dhidi ya kupinga ajira za watoto, wiki ambayo ilianza tarehe 12 Juni hadi leo hii, ikiwa leo tunahitimisha kwa kutoa taarifa ya yote yaliyofanyika ndani ya wiki na mwaka mzima kwa ujumla. Katika wiki hiyo tulijikita zaidi katika kutoa elimu kupitia njia mbalimbali ikiwemo vipindi vya redio kama ambavyo nilikwisha kueleza. Ndugu wananchi, wito wangu kwa taasisi mbalimbali nchini, waajiri na wananchi wote kwa ujumla kuunga mkono juhudi za serikali na kutoa mashirikiano kwa wizara yetu ili kuwe na jitihada za pamoja za kuhakikisha tunaafikia malengo endelevu ya dunia, Sustainable Development Goals SDGs, kama ilivyotarajiwa. Lakini pia kila mmoja wetu anatakiwa kuchukua hatua kwa upande wake pale anapokutana na namna yoyote ile isiyokubalika inayomhusisha mtoto anatumikishwa. Jitihada zetu za pamoja ndizo zitakazoleta matokeo chanya na kujenga ustawi bora wa watoto wetu. Hivyo itaweza kufanikisha kutimiza ndoto za watoto wetu na hatimaye kuwa na raia wema na wafanyakazi wenye tija. Kwa pamoja tunaweza kupinga ajira za watoto. Asanteni sana.
Taifa la kesho ni sisi. Watoto walindwe, tunaomba watoto waheshimiwe, haki kwa wote, watoto.